Mimi mpaka jana nilikuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nchi inajua. Na mwenzangu pia Shamsa Ford ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka siku kadhaa zilizopita, na nchi inajua. Na wengine walishtukaga mapema kama wakina Anti. Chadema wameshindwa hata kufanya mkutano wa baraza kuu, hawana hela. Mkaandike hilo waandishi, hawana hela. Mimi si niko ndani. Kuna wenzetu waliondoka kwenye taifa hili, akiwemo Roma Mkatoliki. Aliondoka alisema Tanzania sio salama. Roma, waliokushawishi wamerudi. Labda iwe kama tu umechagua kumkimbia shemeji. Maana mwenzako yuko hapa. Wenzako wamerudi. Wewe umemwacha tena uzuri.
Kuhusu Roma kurudi, tutapambana naye, tutapambana naye.
Wameanza kumtukana mwenyekiti wao aliyejenga chama, Mheshimiwa Mbowe. Mtu rahimu kuwahi kutokea kwenye chama chao. Mtu ambaye alikuwa anakaribia kufilisika kwa ajili ya hicho chama. Sisi watu wa ndani nyie si hamjui. Mtu ambaye kwa fedha yake wamemwita fisadi, wamemwita mwizi. Unajua fisi akitaka kumla mtoto wake huwa hamli kwanza bila kutanguliza akiba ya maneno. Anaweza kusema unajua huyu ananukia kama mbuzi. Kweli, si ndio? Ney haoni madaraja. Ney haoni SGR. Huyu Ney haoni mashule. Lini mmeona Ney kaimba wimbo anasema nchi yetu Tanzania ina shule za kutosha? Lini mmeona? Maana yake mziki wake una hila. Mkutano wa uchaguzi uliofanyika hapa juzi Mlimani City, mpaka hela ya chakula na vile vipaja vya kuku kama wamenunua kwa Shishi Food alinunua Mbowe. Wanakula huku wanamtukana wewe mwizi. Hawana shukurani. Toka kwenye chama hiki tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu, na sasa tunakwenda nchi nzima kama mabalozi kuwaambia watu haya. Nimewaambia sisi wachekeshaji. Kwa heshima kubwa sana, majina yangu naitwa Jimmy Mafufu ama Kipunje, ama huko mtaani sasa hivi wananiita Mjomba Lusajo ama Uncle Lu. Mimi ni msanii wa filamu Tanzania, hakuna mtu asiyelijua hilo kwenye nchi hii. Lakini mbele yetu hapa tumeambatana pamoja na waigizaji wenzetu mashuhuri kabisa. Yaani unaposema waigizaji wa nchi wako hapa wenye tasnia yao. Lakini tunao wenzetu wengine ambao ni wanamuziki. Tunao TMK chini ya kamanda jemedari Sanecha pamoja na Mheshimiwa Temba ambao wako hapa. Lakini tunaye Stamina Shorobwenzi. Lakini tunaye Nguli na mfalme wa Singeli Msagasumu pamoja na watu wengine ambao tuko nao. Kwa nini tumekuja mbele yenu siku ya leo? Mimi mpaka jana nilikuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nchi inajua. Na mwenzangu pia Shamsa Ford ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka siku kadhaa zilizopita, na nchi inajua. Na wengine walishtukaga mapema kama wakina Anti, lakini tulikuwa nao kunja sana ngumi kwa pamoja na umoja. Kwa nini sisi tulikuwa tuna sapoti upinzani? Hii limekuwa swali kwa watu wengi sana. Tulikuwa tuna mambo kadhaa yaliyotufanya sisi tusiungane na watu wa Chama cha Mapinduzi, tusiungane na viongozi wanaoongoza taifa hili. Jambo la kwanza ulikuwa ni msingi wetu, tulichokuwa tunapigania ilikuwa ni maendeleo. Jambo la pili ulikuwa ni uhuru wa kujieleza. Jambo la tatu zilikuwa ni haki za msingi za kiraia kwa mujibu wa katiba yetu. Jambo la nne ilikuwa ni demokrasia ya kweli, uhuru wa vyama vya siasa kwa mujibu wa katiba na sheria na kanuni na taratibu ya vyama vya siasa na uchaguzi. Ukuaji wa tasnia na sanaa kwa ujumla, tasnia zetu za michezo na sanaa. Mambo haya yalitufanya sisi tuwe wapinzani. Yalitufanya sisi tusiamini katika jambo lingine lolote, kwa sababu tulikuwa hatuyaoni.
Sasa nini kimetokea? Hata leo mnaona tuko mbele yenu kwa pamoja, tunajitangaza kama mabalozi wa mama, na slogan yetu pale juu inasema asante Samia. Kwa nini tunasema asante? Tunazo sababu. Sisi ni watu wa hoja. Sisi sio wale watu ambao unaweza tu kuwakurupua kurupua. Sasa haya mambo manne yalifanya sisi tusielewane kabisa na hii mifumo ya chama tawala na watu wanaoongoza chama hicho. Katika hoja ya maendeleo, hakuna asiyejua kwamba kwa miaka minne Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya ukamilishaji mkubwa wa miradi aliyoikuta kutoka kwa mtangulizi wake na mingine kadhaa mipya. Kwa mfano, tunazungumza mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere. Mradi huu ulikuwa hata 50% haujafika. Lakini ndani ya kipindi cha miaka minne, leo tunavyozungumza mradi huu uko 99%. Lakini hoja ya pili ilikuwa ni mambo ya reli SGR. Mradi huu mama aliukuta ukiwa chini ya 50%. Leo tunavyozungumza unaweza kuwa unafanya kazi Dodoma, unaishi Dar. Ndani ya masaa matatu ukiingia tu, ukifumba ukifumbua, Dodoma hii hapa. Uchimbi dawa, ufanye nini kama zamani, piti mikese moja kwa moja. Haya yote yanatufanya sisi tuje mbele yenu kama mabalozi na kusema asante mama. Lakini namba tatu, uimarishaji wa bandari. Wote ni mashahidi. Wakati tunasubiria huyu mama atafanya nini kwenye bandari, na wengi tulikuwa tunaamini shughuli imekwisha. Ule kwetu kwa lugha yetu wanasemaga disigare tabwa, yani zitabaki story tu. Biashara zilikuwa kwa kiwango cha chini, lakini leo sisi wote ni mashahidi. Meli kubwa kutoka duniani kote zinatua pale. Biashara zimekuwa za kiwango cha juu. Haya yanatufanya sisi watu wenye akili timamu tuje mbele yenu wa Tanzania na kusema asante mama, umeweza. Lakini jambo lingine nilikuwa ni shirika la ndege. Mama wakati anaingia madarakani mwaka 2020-21, mama kabla hajakuwa rais mpaka anapokwenda kuwa rais, shirika hili lilikuwa lina ndege 9. Leo tunavyozungumza mama amenunua ndege nyingine 6 na moja ya mizigo. ATCL sasa hivi wana ndege 16. Haya ni maendeleo. Si zamani ulikuwa uendi hata kusalimia vijijini tena. Unaendaje Uyole ndugu yangu? Kitonga panatisha. Lakini sasa hivi tap tap huko Songwe. Lakini ninyi ni mashahidi. Leo tunazungumzia Dodoma. Kuna uwanja wa kisasa wa ndege unajengwa. Uwanja huu mpaka sasa hivi nazungumza na wewe kwa takwimu umefikia 84%. Lakini majengo ya ndani ya uwanja yamefikia 70%. Huyu ni Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Na sisi kama mabalozi tunakuja mbele yenu kusema asante mama. Tunaungana na wewe, sio wewe tu, na chama chako cha Mapinduzi. Nimekunja ngumi kwa miaka ya kutosha, sije kupata kansa ya vidole. Imetosha. Aliyoyafanya mama yanaelezeka yenyewe. Ndugu zangu, yako mengi mama aliyoyafanya. Kwa sababu ya muda niyaeleze tu machache. Kwa mfano, kwenye sekta ya elimu, elimu ya juu. Mimi sichekeshi watu. Mimi ni mtu naongea kwa data na takwimu. Ukienda hizi utaenda kuzisoma na utazipata kama zilivyo. Ukichoka kusoma usisome, nenda kazione field. Utazikuta zilivyo. Kwa mfano kwenye sekta ya elimu kuna ongezeko kubwa la mikopo ya elimu ya juu ambayo sasa hivi limefikia 38%. Sasa hivi tunavyozungumzia. Lakini utaona hii dhana ya elimu bure ambayo mama ameitoa, elimu ya bila malipo. Mwaka 2020-2021 bajeti yake ilikuwa ni kama bilioni 312.5. 2021 juzi tu hapa. Leo tunavyozungumza Kutoka bilioni 312.5 kuna ongezeko lingine kubwa la bilioni 796 mpaka saa hii tunayozungumza. Huyu ndi mama. Kwa nini tusije kumwambia mama huyu asante?
Asante mama.
Wewe umerogwa ndugu yangu, unataka afanyeje? Ndugu wa Tanzania, watu wanadamu jamii ya Samia Suluhu Hassan huwa hawazaliwi mara nyingi huko duniani, hawazaliwi mara nyingi. Utaona kwa mfano hii elimu ya bila malipo Singo Mtambalike, mwaka 2021-22 walikuwa wananufaika watoto 14,000 na kadhaa nchi nzima. Kwa kipindi hiki kifupi ni watoto 16,000 wanapata elimu hiyo bure bure. Yaani wewe kazi yako nunuaga chakula watoto wale washibe wakasome. Wakimaliza elimu ya msingi wanakwenda ya sekondari bure. Wakitoka sekondari wanaenda kukutana na mkopo. Kuna zaidi ya 38% mzigo mama ameongeza. Ndugu zangu, sisi kama mabalozi tuna kila sababu ya kusema mama asante. Lakini kuna jambo lingine. Katika kipindi cha Januari hadi Juni 2024 vituo vya afya vimeongezeka kutoka vituo 9366, yani Disemba 23 hiyo, hadi kufika vituo 9800, ni vituo 9826 kwenda Juni 2024, yani kwenye kipindi cha mwaka mmoja. Hiki ni kipindi cha mwaka mmoja mama amejenga madarasa, vituo vya afya, vituo vya afya 460. Unawezaje kujenga vituo 460 kwa mwaka mmoja? Lini ilitokea kwenye nchi hii? Tusiwe kama tumerogwa wa Tanzania. Lakini kuna ongezeko la mbolea. Uvivu tu wa kulima ndio umewafanya watu mjazane mijini. Uvivu tu. Ongezeko la mbolea. Kuna ongezeko kubwa sana kwenye mbolea kutoka tani 586,004 hadi sasa hivi kuna tani milioni 1. Mwe mnaziandika vizuri, sikosei hata kidogo. Mimi ni mtafiti. Kuna tani 1,213,729 katika kipindi cha miaka 4 tu. Nikaa mjini watu kazi hamna, mbolea hizi hapa. Barabara rafiki za kufika mashambani zipo. Leo mama amejenga shule kwenye kila wilaya. Ameongeza mabweni ya wanawake. Na alichokifanya kwenye kila shule ya sekondari kumejengwa barabara. Unajua zamani ulikuwa unatoka shimoni, unajikwaa, unavunjika kidole, unaenda shuleni. Leo mpaka miundombinu ya barabara. Miundombinu ya barabara kwenda mashuleni, watoto wanapata elimu yao kwa ubora. Nitazungumzia vitu vingine vichache. Vitu vingine vichache. Ndugu zangu, wote sisi kwa umoja wetu tunaelewa namna mama huyu alivyo na moyo wa uvumilivu. Mama alipochukua nchi hii, labda nyie hamjui, ama mnajua hamtaki kusema, ama mnasema lakini hamuelezi kama mtakavyoeleza. Mama huyu alikuta kuna watu wamekimbia nchi
Kabisa. Kabisa.
Wengine wa chama changu nilichotoka wamekimbia, mmoja yuko Ubelgiji. Lakini mama kuanzia Ubelgiji, huyu mtu alipopigwa kabiu, mama alienda hospitali Nairobi kwenda kumuona
Kweli.
akiwa makamu wa rais.
Kweli
Ndugu zangu, hakuwa diwani, makamu wa rais alifunga safari.
kabisa.
Huyu mtu alipotoka pale akasema huku kuna kabiu, akaenda Ubelgiji. Alipofika Ubelgiji mambo yakawa si mazuri, kwa sababu mama ni mlezi, mama ni mjenzi, mama ni mkuzaji. Mama alifunga safari mpaka Ubelgiji.
Kabisa.
Mwanangu Lissu, shida nini? Oh mama, nyumbani kuna kabiu. Lissu, mimi ndiye amiri jeshi mkuu wa taifa.
Na kuhakikishia usalama wako, usalama wa maisha yako, lakini na usalama wako wa kufanya siasa zako kwa uhuru ukiwa kwenye taifa lako. Wewe mama, sina nauli hizo. Maka sasa mtu hana kazi, alikuwa anapata wapi hela? Labda mtu ambie alikuwa anatuhujumu huko alikokuwa. Msinikoti vibaya. Sijasema anatuhujumu, nimesema labda. Sasa mtu huna kazi, uko nchi ya watu, hela unapata wapi? Tuko hapa Dar es Salaam tu nanga inapaa Ubelgiji. Mama akamwambia rudi nyumbani. Alikuwa Korema, alikuwa Canada. Wenje na Wenje nasikia alitembea kwa mguu kutokea Sengerema, hii amejikuta Canada. Nyumbani ya kuko huru. Mama ameifungua nchi. Watu wote wakarudi nchini. Waliporudi wakaona haitoshi, wakamwambia mama, oh, unajua mikutano ya siasa ilipigwa marufuku, tunaomba uturuhusu. Mama akasema, wanangu fanyeni.
Ndio.
Mwangalieni huyu mama. Wewe unanizuia mimi nisiseme asante mama, umerogwa.
Asante mama.
Mtu mmoja jana JB kaniambia, unajua kamanda, nimesikia unaenda kumuunga mama mkono, be strong. Kaambia strong ya wapi? Yaani niwe strong kusema madaraja hayajajengwa wakati nayaona? Vivuko vimejengwa na viona, shule zimejengwa, barabara, mandege muamwamwa mpaka Songwe kwetu. Unasema niwe strong? Hivi kuwa strong ni kusema Pepsi ni bia ndio kuwa strong? Merogwa. Waliporudi mama akamwambia kafanyeni mikutano. Muelewe kwamba sisi ni watu wa hoja. Kwa nini tunaondoka kwenye chama hiki? Tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu, na sasa tunakwenda nchi nzima kama mabalozi kuwaambia watu haya. Nimewaambia sisi wachekeshaji. Walipokwenda kwenye mikutano wakaanza kumtukana huyu mama, matusi. Wakati mwingine unauliza hawa wanalana, we huna mama kwenu?
Kabisa.
Mmoja anamuitaga mama fulani, sio mama yangu, ni mama fulani. Kapewa na nauli karudi nyumbani.
Na katembelewa.
Hawa ndio watu ambao mama amewafungulia dunia kuwa maisha yao. Wako kwenye nchi hii kwa uhuru, wanamtukana. Lakini Mungu alivyo ajabu, badala ya kumaliza kumtukana mama, tumeona wote juzi wameanza kumtukana mwenyekiti wao aliyejenga chama, Mheshimiwa Mbowe. Mtu rahimu kuwahi kutokea kwenye chama chao, mtu ambaye alikuwa anakaribia kufilisika kwa ajili ya hicho chama. Sisi watu wa ndani, nyie si hamjui. Mtu ambaye kwa fedha yake wamemwita fisadi, wamemwita mwizi. Unajua fisi akitaka kumla mtoto wake huwa hamli kwanza bila kutanguliza akiba ya maneno. Anaweza kusema unajua huyu ananukia kama mbuzi, huyu ana umbuzi mbuzi fulani. Kwa hiyo wameanza kumtukana Mbowe, mwizi, tapeli, chama hiki kinanuka rushwa. Mnataka mimi niwe strong kwenye chama kinachonuka rushwa, na aliyesema alikuwa makamu mwenyekiti na sasa ni mwenyekiti wa chama? Kwenye mkutano wa uchaguzi uliofanyika hapa juzi Mlimani City, mpaka hela ya chakula na vile vipaja vya kuku kama wamenunua kwa Shishi Food, alinunua Mbowe. Wanakula huku wanamtukana wewe mwizi. Hawana shukurani. Kwa hiyo tunamwambia Daktari Samia, sisi tutamuunga mkono. Na leo nataka nimwambie katibu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari Nchimbi, ambaye sasa hivi anakwenda kuwa makamu wa rais wa taifa hili. Manake sijui au nyie mna makamu wenu mwingine.
Imepita hiyo.
Mmeogwa.
Imepita hiyo.
Ninayoitambua iungwe mkono na isapotiwe. Mimi nikija kusema asante mama, wewe kinakuuma nini? Kwa kumalizia, kuna wenzetu waliondoka kwenye taifa hili, akiwemo Roma Mkatoliki. Aliondoka alisema Tanzania sio salama. Roma, waliokushawishi wamerudi. Labda iwe kama tu umechagua kumkimbia shemeji. Maana mwenzako yuko hapa. Wenzako wamerudi. Wewe umemwacha tena uzuri wake mke wake ni mwanachama mwenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Nimemwona kwenye zile kampeni za mama ongea na mwanao. Anaimba iena iena yule dada. Sasa Roma, wewe umekaa huko unafanya nini? Otherwise utuambie una ajenda nyingine. Lakini kama ni uhuru na amani ya nchi, mama ameimarisha. Lakini pia tunamwambia msanii mwingine anaitwa Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ni mwanamuziki ambaye zamani alikuwa anaimba nyimbo zake.
Hello, hello mabe. Zinaenda vizuri tu. Lakini baadaye akaona baada ya kizazi generation nyingine kuja ile yenye talent zaidi. Akaona hizi hello hizi utakuwa mtihani. Hapa bora niwe natukana tu.
Amepotea.
Ney, unaweza kuimba mziki bila kumtukana mtu. Kazi ya sanaa by definition ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyomo katika fikra za binadamu, sio kutukana watu. Sisi tulikuwa wapinzani, mliwahi kuona tunatengeneza sinema tunatukana mama, tunatukana viongozi wa nchi? Ni kukosa adabu. Ni kama Heche, hawana adabu. Kwa hiyo sisi tunamwambia Ney hajachelewa. Wako hapa wenzake wakina nani, wakina Stamina, watamblash blush kwenye hip hop, atakaa vizuri. Arudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini kama hataki kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hip hop atatuambia Stamina, hip hop na nature, hip hop ni ukweli, si ndio? Ney haoni madaraja. Ney haoni SGR. Huyu Ney haoni mashule. Lini mmeona Ney kaimba wimbo anasema nchi yetu Tanzania ina shule za kutosha? Lini mmeona? Maana yake mziki wake una hila. Haya naweza kuyasema mimi tu, kwa sababu mimi na yeye tunaweza kuongea lugha fulani ambayo mnaelewa nyinyi. Yaani mimi sio mtu ambaye utaniambia, "Wewe unaniambia nini?" Nitakwambia unasemaje mkubwa. Tumalize mtu mbili ama unataka mobu? Kwa sababu kuna wakati wa vijana wanatakiwa tuambie lugha wanazozitaka. Yaani sisi sio mafala kumuunga mkono rais. Mmekimbia nchi, nyumbani kuna vita. Waliofanya mkimbie wapo. Na leo wapo wanamtukana mama. Ndugu zangu, ni aibu. Tunaposema asante mama tunamaanisha. Leo tunavyozungumza hapa kwa kuhitimisha, Chadema wameshindwa hata kufanya mkutano wa baraza kuu. Hawana hela. Mukaandike hilo waandishi, hawana hela. Mimi si niko ndani. Sasa wanaulizana, jamani tukamuombe Mbowe radhi. Mliyesema mwizi tena. Ametukanwa yule baba nyinyi. Lakini hii ndio dhambi ya kumtukana rais bila hatia. Mungu akawapiga upofu akaanza kutukanana wenyewe kwa wenyewe. Hawana mzigo. Sasa hivi imekuwa kama timu ya Kauzu, ile timu ya Ndondoka. Tunapigiwa simu, "Oya Jimmy, hujalipa ada." Ah, sasa chama gani hicho? Tutaendeshaje chama kwa kupigana simu? Mimi juzi nimeona please call me number.
Roma ni Roma.
Asante.
Tunatofautiana mitazamo, ndio maana mimi mweupe yeye mweusi, yeye mrefu mimi mfupi, yeye ni Simba mimi ni Yanga, yeye Chadema mimi CCM. Yaani tunatofautiana kwenye sehemu nyingi, lakini tukirudi kwenye mtazamo wangu mimi nasimamiaga kwenye mawazo yangu na ambacho nakiona mimi bora.
Oyo.
Watu wananichanganyaga tu, Roma naye ananiponzaga sana. Lakini mimi ni CCM, shavaa kofia ya hayati Marehemu Magu, shafanya kampeni za CCM. Kwa hiyo mimi ni CCM, chimbuko langu, familia, kila kitu. Kwa hiyo popote kilipo chama mimi na support kwa uzuri tu. Kuhusu Roma kurudi, tutapambana naye, tutapambana naye. Uzuri ni muelewa, wala hafanyi kwa ajili ya vita wala ugomvi wala nini, vinaelezeka. Nadhani nitakuwa balozi mzuri pia kumueleza.